Maana kwamba unalazimishwa chini ya sheria kutenda kile ulichosema utakitenda kwenye mkataba, kinaitwa specific performance.
Mwanangu.
Okay? Hiyo iko kwenye, sio sheria ya common law, hiyo iko kwenye kitu kinaitwa equity, sheria za equity. Tumeelewana? Kwa sababu mfumo wetu wa sheria ni mfumo wa aina mbili. Mfumo wa kwanza unaitwa common law, mfumo wa pili unaitwa equity. Na hizi mifumo miwili inafanya kazi pamoja. Okay? Kwenye equity unakuta ipo specific performance kwamba unaweza kumlazimisha mtu atende kile alichosema kwenye mkataba. Kwenye sheria za common law huwezi, unatoa kitu kinaitwa fidia, damage. Okay? Sasa equity au specific performance huwezi kuifanya, haiwezi kuwepo kwenye mikataba ya kazi ya ajira. It's not possible. Kwa nini?
Unadhani hawafahamu hilo?
Subiri. Kwa nini nasema hivyo? Hii ni principle, ni principle ya sheria. Haiwezekani kwa sababu mahakama ikianza kutumia equity kumlazimisha mtu afanye kazi pale alipokuwa hataki kufanya kazi, unaingiliana na uhuru wake wa kikatiba kufanya kazi au kukaa nyumbani. Sikilizeni, hatuna lazima kufanya kazi, sio lazima tufanya kufanya kazi. Tuna uhuru wa kufanya kazi, lakini hatuwezi kulazimishwa kufanya kazi. Tumeelewana? Hiyo hatuwezi kulazimishwa kwa sababu sisi si watumwa. Kwa hivyo ukianza kuingilia uhuru wa mtu kusema kwamba mimi sitaki kufanya kazi na mtu fulani, unaingilia uhuru wake. Kwa hivyo huwezi kutumia equity kuvunja haki zake za msingi, huwezi. Sasa kila nikijaribu kueleza hilo ni kama vile hawataki kuelewa. Wao principle yao ni moja tu, hatuwezi kukubali Tanzania wachezaji wa mpira kuvunja mikataba kiholela. You may not agree.
Lakini sheria zipo
Kweli hamwezi kukubali, lakini ni haki yao. Wana haki kuvunja mkataba wakitaka.
na sheria mpira inaweka wazi.
Okay, tatizo linakuja pale wakivunja kinyume na utaratibu. Okay, kuna taratibu zake za kufata. Unampiga fine, halafu unampiga fine kwa mujibu, kwa sababu hawa wana mikataba. Nataka nikuelezeni, wana mikataba na kila mwezi wanalipwa mshahara. Kwa hivyo fine ya FIFA inasema inapiga hesabu mshahara wako wa kila mwezi, okay, na
Muda uliobaki
muda wa mkataba wako uliobaki. Sasa mtu unamlipa milioni 4, usicheke, unamlipa milioni 4, hataki tena kufanya kazi, kisha save muda wa mkataba uliobaki ni mdogo, anaweza kununua ule mkataba, yuko tayari kulipa fine.
Ni sheria inavyosema
Alafu ndio sheria inasema kwamba yuko tayari kulipa ile fine kwa muda uliobakia. Tuseme kavunja kinyume na utaratibu, na mimi nasema hajavunja kinyume na utaratibu kwa sababu
Lakini sasa unasema kwamba
nasema
kwamba yeye anasema kwamba kama
kama kavunja,
kama kavunja.
kamati inaona kama kavunja kinyume
kama kamati inaona kavunja kinyume na utaratibu, hawawezi kumforce kufanya kazi,
na utaratibu arudi,
Kwa hiyo
hawawezi.
ni faini.
nyinyi mko tayari kwamba apigwe faini?
Sheria
Sheria.
Wafuate sheria, wafuate sheria.
basi, sheria na ziko wazi,
Kwa hiyo hapa kinachoendelea si sheria tena.
Sikilizeni, sikilizeni, mimi someni, someni, kwa sababu
si mkasome kwenye Google zipo
Tulia zote.
sikilizeni vizuri Zungu, sikilize vizuri Zungu, Okay?
Sawa.
Sheria ndiyo zinaendesha kila kitu.
Kitu.
Sheria inafanya watu waishi kwa amani, umenelewa?
Sawa sawa, ndio.
Waishi kwa uhuru, huku wanatumika kwa uhuru wao, na pia yule kama Yanga wana tatizo gani? What is the problem with Yanga?
Kwamba wanaona kavunja mkataba, sivyo?
Wanasema kwamba hawakutani naye mezani, kwamba waliomba 6 March Feisal aweze kuwasiliana nao, kama ni kuondoka aondoke, kama ni kubaki abaki.
Sheria inasemaje?
Hicho ndo ambacho wanaona kwamba hafati.
Msikilizeni, msikilizeni, msikilizeni vizuri.
Yeah.
Swali ni hili,
Mm.
hiyo ndo kesi yao hapa,
Ndio.
hiyo ndo kesi yao hapa kwamba hataki kukutana na sisi.
Yaani hafati vile ambavyo walivitaka.
Umemsikia alivyosoma?
Nataka kuuliza swali langu ni hili.
Mm.
Kesi ya Yanga hapa ni Feisal hataki kukutana na sisi, hiyo ndo kesi yao.
Kesi.
Kesi yao ni nini?
Ni kuvunja mkataba.
Exactly.
Mm.
Kwa hivyo nyinyi wana, mimi sielewi, kwa nyinyi
Sheria zinasemaje? Sheria zinasemaje?
Inawezekana sheria za Tanzania na za wenzetu ni tofauti.
ni wana waandishi wa habari. No, no Zungu.
Hapana. Sheria za Tanzania
Kila Football Association iko chini ya FIFA.
Ndio.
Mm.
Ndio maana kila Football Association inapata pesa kutoka FIFA.
Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo sisi
Hawa wanaendeshwa na FIFA, wanapata allowance kutoka FIFA.
ndio.
Tumeelewana? Kwa hivyo ni lazima wafuate sheria za FIFA. Jamani, tuache kuwa watu tulikuwa hatuendeshi kwa sheria.
Kwa kifupi ni kwamba mnasubiri maamuzi. Baada ya maamuzi kutoka ndipo ambapo
niwaonyeshe sasa, manake mko mkazi Google.
Atajua.
Tuonyeshe.
Ngoja tuwaonyeshe sheria za FIFA.
Unaweza ukashauri nini shangazi?
Haya, niwaonyeshe basi hizo sheria za FIFA,
Kushauri vipi kwa nini?
Kwa sababu kile ambacho unakizungumza sasa watu ni kama hawaelewi.
niwasaidie. Mnanisumbua manake mmekazana, amuelewi nini?
Na sio sisi Yasmin.
Sikilizeni, wanaelewa.
Sio sisi Yasmin.
Sikiliza, nisikilizeni vizuri.
Ndio.
Mm.
Nisikilizeni vizuri.
Mm.
Haya, niwasaidie manake mnanipa shida.
Unajua mimi nimefanya kazi, Jasmine, usiache. Hakuna shida.
Sawa. Kwani wao sheria hawazijui?
Madam, kwa neno
Sikilizeni.
Wasisome.
Mimi in my experience,
moja tu nataka madam.
Mm.
tusijidanganye. Mimi in my experience, kuna watu wanaelewa sheria, wanazijua sheria, wanaamua kuto kuzifuata sheria.
Mm. Mm. Makusudi au?
Tumeona nchi hii miaka 5 iliyopita haya yanatokea kwamba sheria zipo, watu wanaamua kuto kuzifuata.
Mm.
Kwa hivyo usiniambie mimi kwamba kuna watu hawazielewi hizi sheria. Hizi sheria hizi zipo, zimeandikwa kwenye English, wanajua kusoma English na nimewaeleza vizuri. Kwa hivyo unajua there's nothing we can do kama mtu hataki kufuata sheria.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kuna kitu hamjaridhika nacho, kuna hujuma ambayo inafanyika nyuma yake.
Na ziko kwenye Google, si mkazisome.
Nani kasema hujma?
Usiweke bila.
Usijaribu kuweka.
Umeambiwa hivi, sheria zipo kwenye mtandao, sisi tunawatajia sheria.
Ndio.
Nyie mnapoenda mnapokuja kusema Yanga wamesema tukae mezani, sheria gani inayomlazimisha mchezaji kukaa na mwajiri wake kuzungumza na vunja mkataba?
Sikilizeni. Mwazimisha mchezaji.
Ni sheria ipi? Sheria inasema tunafanya tu kwamba okay, tunataka kuvunja mkataba, unawaambia kwa barua. Kama kuna breakdown of relationship, mnaona kwamba hajavunja kihalali, mnaenda TFF. TFF wanachoamua ni kwamba haya, huyu amekiuka sheria za FIFA zinasema hivi, alipe kiasi fulani, afungiwe, sio kumlazimisha mchezaji arudi ambapo hataki. Sijui mnaelewa.
Swali ni hili, nani alokuja TFF? Wakati wa kwanza nani alikuja TFF?
Wa kwanza
Yanga. Ndio.
Walimuita wakamwambia tukae tuzungumze. Jamani, hata hilo hamjamuuliza.
Wao walisema walimuita Fei waje wazungumze naye.
Simon Zungu, nataka kukuuliza.
Lakini Fei akakataa.
Oh, really?
sasa, sikia Zungu, wapo watu unasikia, mnapokuwa kwenye mahusiano ya mchezaji na klabu ni kama ndoa, sawa?
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Wameshindwana, sawa?
Ndio. Ndio.
Wanakuja kwenye suluhu, imeshindikana. Sasa mpaka leo nyie wote mliokuwa hapa, hakuna ambaye amewahi kusikia sauti ya Feisal.
Ndio. Kabisa.
Kuna mtu ambaye anajua sababu iliyomtoa Feisal Yanga?
Hakuna anayejua.
Sasa
Kwa hiyo sisi
kwa hiyo
Ni kipato kidogo alichokuwa na
hapana, sikiliza, watu gani?
Alivyosema ndio alivyosema watu gani?
Feisal kasema,
Hajasema Fei,
Labda
hajasema.
hajasema Fei.
utuambie kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho
Sasa na mimi nawaambia
Ndio.
kilimuondoa?
kesi iko humo ndani, sawa,
Ndio.
Kuna siku atakuja kusema subra,
kila kitu, na amewaambia atakuja kuzungumza. Sasa nyie wenyewe hamjiulizi, mchezaji alotumikia timu miaka 6, sawa, Zanzibar Finest, leo hii ni kitu gani kilichomsibu?
Ndio. Ndio.
Mnatakiwa mjiulize. Mchezaji wa timu ya taifa Feisal mnamjua ni mtu wa kucheka muda wote, ni mtu ambaye haigombani na mtu.
Kabisa kabisa.
Ni kitu gani kilichomfanya leo hii
Ndio.
achukue maamuzi hayo.
hataki kurudi, achukue maamuzi?
Au kula ugali na sukari.
Hamjiulizi?
Mwisho wa hili mnaona nini? Mwisho wa hili mnaona nini? Kwa sababu muda unaenda, karia yake pia ipo.
Sikiliza, sisi tuna career yake ipo.
Of course, sikilizeni, hii imenifanya inanitia huzuni sana.
Yeah. Mm.
Nataka nikuelezeni kitu muhimu.
Mm.
Kwenye maisha ya mchezaji mpira, mchezaji mpira anaweza kucheza kama hajaumia miaka 15 maximum, miaka 15.
Sisi wengine kwenye career zetu tunaweza kufanya career zetu mpaka tukifika miaka 70. Ukiwa mwanasheria unaweza kuendelea kufanya kazi mpaka miaka, kwa sababu ni brain, sio mwili.
Kufanya kazi.
Okay, na viumbile vinachoka. Kwa hivyo wakichelewesha kesi, na niliwaeleza kamati, ukichelewesha kesi ya mchezaji wa mpira kwa wiki 3 ni takriban sawa sawa na kuchelewesha kesi ya mwanasheria kwa miaka 6, kwa sababu unachukua ule muda anaweza kutumikia. Kwa hivyo it's not fair. Hivi vitu lazima tuvichukue seriously.
Sasa nyinyi mnaona nini sasa mbeleni, kwa sababu hili lazima lifike mwisho rasmi.
Sasa nyie sikiliza, tumeshawaambia sheria, nendeni TFF mkazungumze nao. Kwetu simisha tusikia sheria, si tumeshawaambia vipengele, tumwambia nendeni TFF mkafuatilie hili swala.
Waulize, someni, someni, alafu waulizeni kwa nini hamjafata, kwa nini hamjafata clause 14, 15, 16, mshanifahamu, 17, 13, si mnajua kusoma?
Sheria ya mchezaji anavunja hivi, kwa nini hamfati hivi? Nyie nendeni sasa, tafuteni watu wa TFF mjue, kwa sababu nyie mmo hapa.
Sasa madam, ikitokea wakisema upande wa Feisal mmeshindwa, ni hatua gani mtaichukua?
Alafu nendeni mkaongee nao
Sijui.
Kwa nini usijui?
sheria. Kwani baada ya hapa si kuna nini? Si mnajua kuna steps za kwenda. Sisi tunashauri kukutana mezani kuyamaliza, kwa sababu ya Utanzania. Ni aibu, sikilizeni, hakuna aibu kubwa zaidi ya timu ya Tanzania na mchezaji wa Tanzania mfikishane CAS. Mambo ya CAS mara nyingi inakuwaga international, sawa? Wachezaji wa kigeni, makocha wa kigeni, hawa, huyu ni timu ya taifa ya Tanzania, timu ya mtoto wa Tanzania.
Mtoto wa Tanzania.
Kwa nini mnashindwa kuelewana? Kwa nini? Sio kitu ambacho sisi tunafurahia, hatufurahii, lakini ifike hatua tukubaliane, tuelewane. Mimi naona aibu kwa sababu hii kesi inapoenda mbali nje, tunatia aibu mpira wetu wa ndani.
Kwa hiyo nyinyi mko tayari?
Kwa maelezo yako inaonekana kama kuna kuto kutendewa haki, pengine watu waelewe nyuma ya pazia.
Wane kutotendea haki, na mimi ndio nakwambia wewe unataka shortcut. Nimekwambia nenda kasome sheria afu uelewe, je, Feisal katendewa haki au hajatendewa haki? Tumesha.